Kwa hiyo chochote Mungu atakusudia kikae kwa kichwa chako, ndani ya moyo wako, maana yake kuna siku utakiona.
Hey. Ndio. Yes.
Nani iko tayari nifungue kitu?
Yes.
Pastor uliyehubiri, unajua Mungu hawezi kuonyesha kitu kama hatakupa nacho. Are you ready? Mungu akikuleta kitu kwa ndoto yako ama kwa akili zako, maana yake kuna siku atakupa nacho.
Ndio.
Nifungue kitu hapo.
Yes.
Wahubiri wanasema Musa hakuingia Kanani. Mimi nakwambia aliingia. Kivipi? Msinipige mawe.
Ndio.
Na hamtakiwe kusema amena na mjaelewa. Mimi si mwalimu wa theolojia, mimi ni mwalimu wa neno.
Ndio.
Mimi nasema Musa aliingia wapi? Kanani. Anasema kivipi aliingia? Nikupe pointi hapa. Sababu mbili kubwa. La kwanza, Mungu hawezi kuonesha kitu ambacho hautapewa.
Ndio.
Akikuonesha kitu, maana yake we utakipewa. Kwa hii neno andika vizuri. Umeshaota ndoto unahesabu hela. Umeshaota ndoto unakaa na marais. Umeshaota ndoto unahubiri neno. Umeshaota ndoto unasafiri. Itika wala ukatae, itatimilika.
Yes.
Agano la Kale Musa anakufa bila kuingia Kanani, lakini kwa sababu ameshaomba Mungu, Baba, kama na neema kwa macho yako nioneshe uso wako. Wakorinto wa pili sura 4:4 nasema na Kristo ni uso wa Bwana. Alipokuwa juu ya mlima akiomba, Mathayo 17, Kanani ni Israeli, Kanani Palestine. Mungu akakumbuka, Musa aliniambia anahitaji kuona uso wa Yesu. Musa aliona Kanani. Kumbe Musa hakuji Agano Jipya akanyage Kanani na amuone Yesu.
Hey.
Ndio maandiko nasema na uso wa Yesu ukangaa. Ukaangaa kwa nini? Ili Musa auone vizuri.
Ndio.
Unaamini kama aliingia? Mnaamini kama aliingia?
Ndio.
Agano la Kale kufanya nini? Hakuingia. Lakini Agano Jipya akafanya nini? Petro akasema nini? Ninaona hapa kuna nani? Kuna Musa na kuna Elia.
Na Elia.
Walikuwa wapi? Kanani. Miguu yake ilikuwa juu, ilikanyaga pale pale. Nitabiri juu yako, chochote Bwana alisema juu yako kitatimilika hata miaka ipite.
Ndio. Hey. Amina. Hey.
Sema I receive.
I receive in the name.
Ninavyoviishi leo ni ahadi za jana. Mimi usiletee mahubiri ya kusema ukilota unakula nyama maana uwe mchawi. Kwa nini? Kila mtu ndio mchawi. Nyama ni chakula cha wafalme.
Ndio.
Mimi nimeokoka. Ni kila nyama kwa ndoto nahangaika nayo. Ilikuja, ilikuja. Hakuna cha uchawi. Jitabirie useme si uchawi, mimi ni mfalme. Ukilota unaruka usiku wewe ni mchawi. No, level ya kiroho ikiongezeka, ukikimbizwa kwenye ndoto hautembei kwa miguu, unaruka kwenye ndoto.
Yes. Here. Yes.
Sema siko mchawi.
Sio mchawi.
Mtu hufanana ndoto zake. Mtu hufanana maono yake. Ukiona vikubwa na utakuwa mtu mkuu sana.
Ndio.
Ndio kuna watu hapa katikati yetu hata hana hela havae vibaya. Hata hana hela hakule vibaya. Hata hana hela. Oh, huyu anajiweka weka juu, hajiweke juu, ni wa juu.
Hey. Ndio.
Hata mambo haikamate, anaamini itakamata tu. Kama ni kuabudu, anaabudu abudu. Si kana kwamba ni mtu wa kawaida, ni mtu wa juu.
Ndio.
Sema mimi niko wa juu.
Mimi niko wa juu. Yes.